Siri katika Sabato, na ndio maana vita imekuwa kali. Fungua Ezekieli 20 fungu la 20. Ni kwa nini Sabato inapigwa vita na ni kwa nini wewe uitunze Sabato?
Zitakaseni sabato zangu,
Bwana anasema zitakaseni Sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na
Kumbe Sabato ni ishara, ni alama kati ya Mungu na wanadamu, ni alama. Ndio maana shetani hataki uwe na alama, akapitia Konstantino akaanzisha Sabato bandia ya Jumapili.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana ni Mungu wenu.
Mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kumbe Sabato unapoitunza inakuwa ni alama, ni ishara, ni alama. Shetani hataki. Ninapendekeza katika jina la Yesu, pokea alama ya Mungu.
Amina.
Katika jina la Yesu, pokea alama ya Mungu ambayo ni Sabato.
Amina. Amina.
Wapendwa, ni kwa nini hujafanya maamuzi ya kumchagua Yesu na kumfuata mpaka sasa? Unasubiri nini? Unasubiri nini?
Kitabu cha Isaya.
66 fungu lile la 22 mpaka 23. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa na zitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Haleluya!
Amina.
Wapendwa, hata mbinguni ibada itakuwa ni siku ya Sabato. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Ikiwa mchana wa leo unasema ya kwamba mimi ninamshukuru Bwana kwa mafunuo haya, mahali uliposimama unasema Bwana asante kwa mafunuo haya, na ikiwa unasema Bwana unastahili kusifiwa kwa mafunuo ya mchana wa leo, tembea hapa mbele, tembea hapa mbele, tembea hapa mbele. Karibu sana univute. Njoo kwa Yesu. Karibu sana daima ni wewe Bwana, napenda univute, unilinde nisitengwe nawe. Fundi mitambo, mic kwa waimbaji. Unilinde nisitengwe nawe. Karibu wale ambao wanasema ya kwamba kuanzia leo, baada ya kujua ukweli huu, nimeamua kwa dhati kuitunza Sabato, waje hapa mbele, waje hapa mbele. Kama mimi kuanzia leo ninamwomba Bwana anipatie nguvu, nitatunza Sabato na ninahitaji kufuata ukweli. Tembea mbele. Wachungaji njooni hapa, muwapokee watu wa Mungu ambao wanakuja. Sogeeni hapa wachungaji. Wale wote ambao pia wanahitaji kubatizwa pia tembea mbele, usiogope. Leo ni siku yako ya wokovu. Leo ni siku yako ya wokovu. Ushike mkono na watu wa Mungu. Tembea mbele kwa haraka, wala usiogope. Sogeni mpaka hapa. Na saa zote na mbarikiwe sana, kwa sababu maamuzi mnayofanya ni maamuzi ya msingi, ni maamuzi ambayo shetani anayachukia, ni maamuzi ambayo Bwana wa mabwana anatukuzwa nayo. Rudi Karibu sana Na sina kitu, sina hata sadaka, lakini Yesu ninakuja mbele zako. Njoo kwa Yesu. Hata kama hauna sadaka, njoo kwa Yesu. Wakati mchungaji Mwanisenga anapanda hapa mbele kwa ajili ya kushiriki nami kuliinua kutaniko hili. Njoo, njoo katika damu utakase katika damu Wimbo ni maombi. Wewe nami, mkaribishe Yesu moyoni. Nina furaha, nina furaha kuacha dhambi. Kama una furaha kuacha dhambi, imba. Anasa zote na kiburi, kiburi kikome. Nipe Yesu nilie msurubi. Nipe Yesu nilie msurubi. Karibu hata mwisho. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo. Daima dawamuni, daima dawamuni niwepo. Nitakapoona uso, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako. Siku ya kesho, siku ya kesho, nimepewa taarifa na mchungaji mwenyeji hapa, tutakuwa na huduma ya ubatizo. Nitaendesha huduma ya ubatizo siku ya kesho. Mahali popote ulipo, unaposikia sauti hizi, unaposikia sauti hizi, ikiwa unahitaji kubatizwa na kujiunga na imani ya kweli, tumia namba ifuatayo sasa hivi. Tuma ujumbe wa kwamba nami nahitaji kuifuata imani ya kweli. 0763 79 74 76. Nitarudia 0763 79 74 76. Hiyo ni namba yangu, Mchungaji Haruni Kikiwa. Andika kwamba nahitaji kubatizwa, nimeelewa ukweli. Kama una maswali pia andika swali lako na Bwana akubariki. Kesho njoo kwa ajili ya ubatizo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Baadaye mtaambiwa muda maalum. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mbele zako umesema kila goti litapiga magoti mbele zako.
Katika jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Baba, kama kuna jambo la muhimu katika maisha haya ni kukuchagua Yesu.
Amen.
Kama kuna jambo la muhimu katika maisha haya ni kukufuata Yesu. Kama kuna jambo la muhimu katika maisha haya ni kulifuata neno lako. Leo limefunuliwa tukaelewa wazi bayana ya kwamba Konstantino ndiye muasisi wa ibada ya Jumapili, lakini wewe Mungu ndiye muasisi wa ibada ya Sabato ya Jumamosi. Wapo ambao wanafanya maamuzi ya kuitunza Sabato, tena wako tayari hata kubatizwa. Baba, yule mnyama pembe ndogo aliyebadili majira na sheria hata akabadili Sabato yako, ashindwe katika jina lako Yesu Kristo. Watu wako waokolewe, watu wako waifuate imani ya kweli, na kila aliyetembea mbele na kila aliyenyosha mkono akiwa mahali popote, mpatie baraka zako na neema yako sasa na hata milele. Amen.
Amina.